Bana, mambo ni vipi? Mekamkao pande hizo, ni vibe lile lile na ni yule yule Raji Madope kwa Funguka na Raji. Leo nipo na comedian kutoka Green City, ila kwa sasa harakati zake anazifanyia Dar es Salaam. Huyu si mwingine ni Eliud Samuel.
Nini? Tafikiri tuzezeta. Yaani kipotoshi hataki nibadilike. Kweli nikauze maziwa da jamani. Sasa faida ya kuwepo mimi hapa ni nini? Na ameniambia tena kama Mungu atakupa mahusiano uchaguage vizuri. Unamuona mwenzio Billnass wamempa gari. Sasa mimi nipewe gari, ni mwanamuziki. Ananitosha wangu Consolata. Yuko Mbeya, mtoto nywele nyekundu.
Okay, starting point ni hapa. Hivi Eliud umeokoka eh?
Nimeokoka kabisa. Grade 1 unaweza kaelewa. Lakini mimi nimeokoka kabisa. Yaani sisi wote ni watoto wa Mungu, yani duniani hapa wote sisi ni watoto wa Mungu. Ila kufanyika kuwa mwana wa Mungu sasa ndio hiyo hatua lazima uchukue. Na ukiwa mwana wa Mungu si unakuwa unatii anavyosema babako. Na ukiwa unatii anavyosema babako ina maana anaanza kukupa ambavyo hawapi watoto wake wengine. Wana yani wewe unaelewa watoto wake wengine. Hiyo ni ipo hata kwenye maisha ya kawaida. Kwa mimi nikishaonaga kuna vitu yani Mungu ameanza kunipa vitu ambavyo nilikuwa naona nisingestahili au nilikuwa sistahili, najua hapa sasa nimeanza kumtii babangu. Kwa mimi wokovu kwangu ni kufanya vile vitu ambavyo binafsi naona kabisa hivi vinaleta chukizo mbele ya Mungu, kwa sababu Biblia kuna vitu kabisa imekataza wazi. Kwa hiyo najitahidi kuviavoid vile, na naona Mungu akinifanyia hivyo. Nafanya sio kwa ukamilifu sana, lakini nauona mkono wa Mungu. Kwa hiyo kama labda nitakaa na Mungu kwa uaminifu hata 100% anaweza nikasiku ukakuta natembea juu ya maji.
Sawa, kwenye zile amri 10 za Mungu zipi ambazo unazifuata sana?
Hii ya usiue ni mbaya zaidi. Na ya kutamani mke wa mwenzio, hii haifai kabisa. Kwa sababu hii sio tu hadi Mungu aje, wenye wake wenyewe wakali anaweza kukuua. Sasa kuna vitu vingine ni vya kujitenga navyo mbali. Usimshuhudie rafiki yako uongo. Zinaa. Na penye zinaa ndo uharibifu mkubwa ulipo. Na ndio maana kalijitegemea tukasentence usizini. Kabumbi. Hiyo ni katazo la moja kwa moja. Hilo ni mtu usizini amefunga mlango. Umuulizi kwa nini? Yaani ni usizini. Sasa hili la kuiba tu ni roho tu zilikuwepo tangu shuleni. Uwizi tu nilikuwa nao hata mimi kubeba beba vitu vyenyewe sio vyangu. Ni zote zile zilikuwa ni dhambi. Kwa hiyo najitahidi katika zile amri zote nizifuate.
Unakuwa mtu aina gani unapokuwa nje ya ulimwengu wa comedy? I mean unapokuwa home na familia yako.
Mimi hata nyumbani maisha yenyewe naishi sio mimi tu. Yaani familia yetu sisi ni watu fulani tunapenda sana matani matani. Kwa ni furaha tu pale nyumbani. Mimi nikiwa nyumbani ni mtu fulani wa utani sana. Yaani napenda kufurahi siku zote na ndio option ya mimi niliyoichagua. Mimi ni mtu wa kujitengenezea sana furaha. Yaani hata ukiniuzi hapa. Yaani nikishagundua tu kuna watu walikufa kwa ajili ya hasira, mimi naanza yaani nitatafuta tu kinachonifurahisha ili mimi nifurahi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi huwa nakipa kipaumbele. Kwa hata nikiwa nyumbani, yani silazimishi mafarakano. Ukiinua mafarakano mimi huyu kama sijaenda kanisani nje. Kwa hiyo mimi hata nyumbani, yani maisha yangu ni haya haya tu. Mimi napenda kufurahi kwa kweli.
Nakubali. Sasa baadhi ya macelebrity nikiwaulizaga ili swali la kuwa kwenye mahusiano huwa wananikwepa sana. Ningependa uweke wazi kwenye hili. Hivi Eliud una girlfriend?
Mwanamke ninaye. Hilo siwezi kulificha. Ninaye. Isipokuwa sasa sijamkabidhi kwa aliyenipa. Yaani kwamba mwanamke yupo. Sasa kwa sababu ni sijamtambulisha bado, naweza nikamtaja jina nikaja kuoa mwingine wakasema ndio hili jina, watu wanaanza kumuita hilo jina nililomtambulisha, sababu wanawake hawaeleweki na unaweza kumtambulisha leo kumbe akaona mtu wa vituko na mchelewesha akaolewa, nitakuwa nimetia aibu. Yupo lakini ni mkinga, yuko Mbeya. Da hapa nijitengeneze kwanza. Utamleta da atakula nini? Bado sina kipato kizuri. Nafikiri Mungu akituruhusu sasa majira ya kwamba muweze kukaa pamoja, awe anakufulia na nguo. Au unatoa harusi utaificha.
Unadhani mwanamke ambaye upo naye kwenye mahusiano kwa sasa ni mwanamke sahihi kwako?
Nafikiri ni aina ya mwanamke ambaye mimi mwenyewe nilikuwa namuomba Mungu. Sababu mimi pia nina vigezo vyangu ambavyo huwa navizingatia, na Mungu anasema ombeni lolote mtapewa. Sasa ili nisije kwenye ile ya kutamani mke wa mwenzio. Kwa hiyo nilikuwa naangalia vigezo ambavyo vitanizuia kutamani mke wa mwenzangu. Sasa nimeviona vipo. Kwa sababu mtu mkikaa naye muda mrefu hawezi kukuektia tu. Ndio maana unamuacha sote. Yaani akichoka ataonesha uhalisia wake. Kwa hiyo mimi nasubiri anionyeshe uhalisia wake. Kwa hiyo kama yuko kwenye maigizo aendelee, lakini ni mtu mmoja mwenye upendo sana.
Perfect mzee wangu. Ni vigezo gani kutoka kwa girlfriend wako vimekuvutia au umevitazama mpaka ukasema yes, she deserves to be my girlfriend?
Cha kwanza kabisa tabia ambayo hiyo ni kila mtu, sasa hiyo ni common, ni kila mtu anaiangalia. Sasa mimi huwa nataka tabia njema. Nzuri inaweza isiwe nzuri, iwage njema ya kwamba yeye binafsi kwanza awe ni mtu anayejipenda yeye, kwa sababu ukimpata mtu anayejipenda yeye, kukupenda wewe ni rahisi. Si anakuwa anajua maumivu yanaumeje ukiwa alone alone. Kwa akiwa anajipenda yeye, kujipenda yeye kuanzia nini? Kwenye the way maisha yake anavyoishi, lifestyle yake, ni mtu wa kujionea huruma. Je, muda wake ana dedicate wapi? Ni mtu wa maombi. Mimi ni mtu wa maombi, kwa hiyo inabidi nipate mwanamke wa kufanana na mimi. Sio mimi nasema tuombe, yeye ananiambia twende kitambaa, itakuwa ni kuleta vurugu, au twende sehemu fulani yote ya bata, yeye anataka twende huku. Kwa hiyo inabidi uchukue mwanamke ambaye mna flow naye. Kwa mimi kuna baadhi ya vigezo ambavyo mimi binafsi nikasema yes kwa huyu, hata kama kuna mapungufu yanaweza akarekebishika, lakini hizi main agenda muhimu tayari naziona anazo.
Kwa siku ya leo tuwekee nukta hapo. Shukrani sana Eliud Samuel kwa kufunguka na Raji. Sasa mimi sina cha kuongezea kwa siku ya leo. Hakikisha tu kikubwa una subscribe channel ya Raji 255 kwa kubonyeza alama ya kengele. See you next time.